Jamani, huyo mke wa Pastor Tony aache kuhubiri. Huyo mke wa Pastor Tony aache kuhubiri. Aache kabisa kuhubiri. Sio kisa kwa sababu mume wako ni mchungaji anahubiri lazima na wewe mwanamke uhubiri. Wewe fuata mambo yako, muombee mume wako. Sio tu hiyo ya gesi ambayo nyie mmeiona, sijui anasema gesi, sijui kuuliza. Zipo nyingi video nimeziona mimi. Anaongea vitu havisomeki. Kwa hiyo mama, mwachie kazi mmeo. Acha kuiga. Sio kisa umeona sijui IPM sijui na yule mke wake na wewe unaanza kuiga. Acha. Mke wa Pastor Tony, nenda kapike, ulee watoto, uombee ndoa yako, uombee na watoto. Masuala ya kuhubiri mwachie mmeo. Unamharibia. Nafikiri mmenielewa. Aache kuhubiri. Vitu unavyoviongea havieleweki, havisomeki. Unaongea vitu kama ueleweki, unaenda mbele, unarudi nyuma. Nyamaza ukae nyumbani. Sio kisa mume wako ni mhubiri basi na wewe uwe mhubiri bana. Wewe vipi bana? Na wewe Pastor Tony unazingua bana. Ah. Jamani, aache kuhubiri jamani. Aache. Hatutaki. Aache kuhubiri. Vitu anavyoongea havieleweki, havisomeki. Mke wa Pastor Tony aache kuhubiri. Apike, amtunze mume wake, amuombee mume wake, aombee ndoa yake, aombee na watoto. Aache kuhubiri. Aache kuhubiri, amwachie mume wake. Pastor Tony, Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema. Lakini huyo mkeo asiingilie kazi yako, atakuharibia.